Leo tumeweza kufanya semina elekezi na ninawapongeza sana Baraza la Uuguzi na Ukunga. Kwa kweli hili jambo limekuwa ni jambo zuri, na kwa hii siku ya leo imeweza kujumuisha watarajali kutoka Tanzania bara pamoja na visiwani, na idadi ni kubwa, wameitikia, wamekuja takribani watarajali 700 kama na kitu hivi na zaidi. Jambo hili ni jema kwa kuona tu mwitikio kama huu, maana yake kwamba wako tayari kwenda kufanya kazi. Lakini kwa hii semina elekezi waliopata leo, nikiangalia wigo ni mkubwa, na ninaamini taarifa zimewafikia waliokuwa wengi na wataweza kwenda kutekeleza yale yote ambayo tumeweza kuelekezana na kukubaliana leo hii. Watakwenda kwenye hospitali mbalimbali za rufaa za mikoa na hata hospitali za taifa, lakini na hospitali za kanda. Tunawahakikishia kabisa kwamba kule kwenye hospitali za kanda, za rufaa za mikoa pamoja na taifa, wawapokea wa vijana, tumewapika, wameiva, wameweza kuelezewa masuala mbalimbali ya maadili ya taaluma yao, lakini maadili ya jinsi gani ya kuweza kuishi na jamii husika huko wanakoenda kutoa huduma. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasisitiza pia vijana wangu haya yote ambayo tumewasikia siku ya leo, ambao ni wauguzi na wakunga watarajiwa, waweze kwenda kuyatekeleza haya yote kama ambavyo tumeweza kuelekezana, haswa kwa kuangalia maadili, lakini kwenda kutoa huduma ambayo inajali utu, heshima, inayozingatia staha, lakini na kufanya mawasiliano madhubuti na wateja ama wagonjwa wetu.
Naitwa Vuai Kombo Haji, ni mrajisi wa Baraza la Wauguzi na Wakunga Zanzibar. Kama ilivyo kawaida kwamba Zanzibar na Tanzania bara ni jamhuri tofauti, kwamba kila nchi na sheria yake, kwamba Zanzibar sisi tuna sheria namba 4 na sheria namba 5 ya mwaka 2014, lakini Tanzania bara huku kuna sheria namba 1 ya mwaka 2010. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo sasa kunakuwa na Baraza la Wauguzi na Wakunga Zanzibar, lakini vile vile kunakuwa na Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania bara. Sasa lakini mitaala yetu ya uuguzi na ukunga ni mitaala mimoja. Alivyosoma, alisoma Songea, alisoma sijui Muhimbili, alisoma Zanzibar. Wanavyokuja hapa wanazungumza lugha moja. Sasa wanapewa lugha moja, mkajitambue hivi, maadili yako hivi, na kauli zile zinatoka kwa watendaji wenyewe wa baraza, na mimi pia ndio maana nimekuja kushiriki katika shughuli hii. Lakini vile vile kwamba isionekane kwamba ni kutoka sehemu ya mbali au vipi, no, ni jambo lile lile tu la kujifunza. Lakini pia ni wasihi wauguzi wanakokwenda kwenye kufanya hizi kazi wazingatie sana maadili ya uuguzi na ukunga, kwamba wao sasa tunawategemea sana, kwamba wao ni wauguzi sasa, kwa hiyo wanaenda kufanya kazi, kwa sababu wanapokwenda kwenye maeneo hayo ya kazi watakutana na vitu vingi, watakutana na mazingira mapya. Kwa hiyo wakubali kuadapt yale mazingira wanaokutana nayo.
Naitwa Rosalia Bruno Malia, mimi ni nesi mtaalamu wa usingizi na ganzi kutoka Muhimbili, na nimeattend leo kwenye semina elekezi ya wataalamu wa tarajali, na siku ya leo tumejifunza vitu vingi, kitu ambacho kimenifurahisha about emotion, how to handle emotion, kwamba tunapaswa tuwe aware tunakoenda, tujitambue, tujue ni kitu gani tunaenda kufanya na tuwe advocate kwa wagonjwa ambao tunaenda kuwahudumia.
Kwa majina naitwa Diadan Raymond William, ni mhitimu wa Bachelor of Science in Nursing kutoka Chuo Kikuu cha St. John's University of Tanzania. Na leo hii tulikuwa na semina elekezi kutoka Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania, ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa maelekezo na miongozo mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi wote ambao tunajiandaa kwa ajili ya utarajali kwa mwaka 2024. Sasa leo tumejifunza vitu vingi sana, ikiwemo ni kwa namna gani tutaenda kuishi huko hospitalini, lakini pia tutaishi kwa muda gani, ambapo ametuelekeza walikuwepo muuguzi na msajili wa baraza, lakini pia alikuwepo mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga Tanzania, lakini pia na baadhi na viongozi mbalimbali. Semina hii elekezi imetusaidia sana kwa sababu tumeweza kujifunza vitu vingi, ikiwemo kuangalia mazingira kwamba mimi nimetoka shuleni moja kwa moja, sasa nikifika huko hospitali naweza kuishi vipi? Lakini leo ni kuna watu ambao kidogo walikuwa bado wana wasiwasi kwamba atafanya vipi, lakini tuliweza kuelewa.
Sio hivyo tu, lakini pia tumeweza kukutanisha wanafunzi wote Tanzania. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pia kujua kwamba huyu hapa nimepangwa naye, lakini unapata marafiki hapo hapo moja kwa moja ambao mkienda huko mnaweza mkawa mnashirikiana kwenye mambo mbalimbali ambayo yatakawasaidia nyie kuweza kuikuza taaluma yenu.
Kwa majina naitwa Farashu Shehe. Nimemaliza kozi ya uuguzi, utaalamu wa kutoa dawa za usingizi na ganzi. Nimekuja leo hapa Dodoma kuatendi hii semina ya elekezi. Semina imekuwa nzuri, tumejifunza kanuni, sheria za baraza. Baraza limeanzishwa lini na kwa ajili gani na kwa watu gani. Vilevile tumeweza kujifunza jinsi gani tunaweza kuishi huko tunapoenda kwa muda wa mwaka mmoja, kwamba tuweze kuishi kulingana na kanuni na sheria na maadili kama baraza inavyotaka.